Ni kuwa leo muungano wa Azimio umetua katika kaunti ya Migori ambapo umeahidi kuendelea na mipango yake ya kuanza maandamano wiki ijayo. Aidha, wamesisitiza kuwa serikali imefeli kuwafikia matarajio ya wengi.
Sovereignty in the Republic of Kenya lies with the people of Kenya. Wanaweza kutumia hiyo wao wenyewe moja kwa moja au kupitia kwa viongozi ambao wamechagua. Tunaelewana vizuri? Sasa kwa sababu viongozi wengine wananunuliwa bei, wengine wanapelekwa Ikulu kama hapa Migori, si mnawajua? Si mnawajua? Eh? Sasa tukasema wananchi wa Kenya watatumia hiyo nguvu yao. They will exercise their sovereignty directly. Maandamano, picketing, boycott.
Mungu anapenda Kenya kiwango kwamba hatakubali watu wasiofaa wawe uongozini, jambo ambalo lazima litatuliwe kisheria na bila ugomvi. Hapa wananchi, hakuna ambaye anabeba silaha. Ni kweli ama ni urongo? Tutafanya maandamano bila kubeba silaha. Wangapi wanakubaliana na mimi juu ya mambo hayo? Kwa hivyo wanaobeba silaha wasije kuchokoza wananchi wa Kenya.
Hiyo mahakama ni mwananchi anaipatia nguvu. Bunge ni mwananchi anaipatia nini? Hata serikali, na sio serikali bandia, ni mwananchi anaipatia nini? Hayo mashirika yote ikikosa kufanya kazi vile inatakikana kwa kikatiba, mwananchi anaweza tumia nguvu zake bila kutumana. Wakati umefika mwananchi asitume wabunge, mwananchi asitume koti na asitume serikali bandia. Ni wakati wa mwananchi kuona ya kwamba Kenya imo mikononi ya wale wanaweza kujali maslahi ya wananchi.